Makusudi ya kuunda mbingu alikuwa ni nini? Waishi watu wa roho. Mungu mwenyewe na malaika wake waishi wapi? Mbinguni. Roho aishi mbinguni, lakini mwili aishi duniani. Ndio makusudi yake. Kwa kumbe Mungu kwa mara ya kwanza kabisa aliumba watu wa roho. Aliumba watu wa roho. Hao watu wa roho walikuwa kidogo kama yeye alivyo. Na watu hawa wa roho hawakukaa duniani, maana dunia bado ilikuwa. Walikaa wapi? Mbinguni. Maana yake alikaa na Mungu mwenyewe. Baadaye Mungu akamuumba mtu wa duniani ambaye ni nani? Adam. Mtu wa kwanza kabisa kuumbwa ni Adam. Kwa mara ya kwanza aliumbwa watu wa roho, ndipo akaumbwa watu wa mwili kutoka kwenye mavumbi ambayo ni pamoja na sisi tu, mfano wa Adam. Kwa alipomuumba Adam akamweka duniani, hakumwacha aishi anavyotaka kuishi, alimtengenezea mazingira. Si ndio? Kwa hiyo ndio maana utakuta shetani amepewa maneno majina mengi. Kumbe yule toka mbinguni, zile roho za mbinguni zinaangalia yote yaliyotendeka hapa duniani, wanaangalia. Sasa wale wakatamani kwamba wao wangekuwa ni wakubwa, wawe na amri zao, maana sio wanafanana kidogo na Mungu, ni kama yeye mwenyewe alivyo. Kwa hiyo ndipo pale mmoja aliposhuka akamshukia kutoka kwa nyoka, akamshukia yeye mwenyewe, akashuka kwa Eva, akamwelekeza, na Eva akatii za nani? Maelezo ya shetani, akaacha kumtii Mungu. Mungu amesema ukila utakufa, lakini Eva alipopokea asema ala, kumbe na nini ingekuwa ananuleza wewe nzima akuntu kula kuchuma ambacho Mungu alikataa, amekosa utii.
Uasherati ni tabia ya kupenda sana kufanya ngono,
Tabia ya kupenda sana, tabia ya kupenda sana kufanya ngono.
umalaya, uzinzi, ukware.
Au wakati fulani anasema malaya, wakati fulani anasema uzinzi, wakati fulani anasema ukware. Tafuta uzinzi. Maana pale mazana yanaonekana ni Biblia ya. Uasherati na uzinzi. Tafuta uzinzi. Tabia ya kupenda, tena anasema sana kufanya ngono. Amiata ya mtu yana mwata ni tabia yake, yaani hawezi kulala. Ndipo nakwambia mama, silali kwa ajili yako, kila nazo nakuota ni wewe tu. Sasa na wewe unabaki unaota tu kufanya uzinzi, kufanya uasherati. Umefanya nyumbani kwako, lakini unaota kufanya tu uasherati. Asema ni tabia hiyo ambayo unayo wewe. Mungu apendezwe nayo. Ndio maana uasherati.
Uzinzi ni tabia ya kufanya ngono,
Pale sema ni tabia ya kupenda kufanya ngono, na hapa nasema ni tabia ya kufanya ngono,
uzinifu, uasherati.
uzinifu, uasherati. Baada ya Biblia ni yale yale. Hebu tafuta ngono, maana ngono imesema mara mbili.
Lakini pia kuna uzinifu.
Na yote hayo ni aina moja. Hebu tafuta ngono, maana pale mara ya kwanza kwenye uzinzi amesema ngono, na kwenye uasherati amesema ngono. Hebu tafuta ngono. Yaani tunachohitaji ni kwamba tuweze kuchanganua ili tuende sawa sawa na neno la Mungu. Tujaribu na sisi kujiondoa kwenye vitu ambavyo Mungu hawezi kupendezwa navyo, tukiwa watumishi, tukiwa tulioitwa na yeye. Kama tumeitwa na yeye, tuwe namna gani? Hivi vitu vikoje? Ala, kumbe hiki ndivyo kilivyo. Epuke. Maana kama wewe unakuwa navyo alafu ni kiongozi, hakuna unachoongoza sasa, hakuna unachosimamia sasa.
Ngono anasema ni kitendo cha kujamiiana.
Mara ya kwanza kuna vitu viwili.
Mbili,
Cha kwanza ni tendo la kujamiana. Unajua hawa Waswahili wanatafuta maneno yale ya kupunguza makali. Kwa nadhani wanaposema tendo la kujamiana watu tunaelewa. Maana ya pili,
zamu ya mke aliyeolewa katika mitala kulala na mume wake.
zamu ya mke,
Aliyeolewa katika mitala
zamu ya mke aliyeolewa katika mtara
kulala na mume wake.
kulala na mume Wako.
Ndio. Lakini ni huyo huyo katibu tunamuita nani?
Kila siku.
Eh?
Mwandishi.
Mwandishi. Jina lingine mratibu. Jina lingine tunaweza tukasema ni mtendaji, si ndio? Sasa huyu katibu zaidi zaidi, kwa nini awepo katibu? Yeye ni kusimamia shughuli za kanisa za siku kwa siku. Katibu ni mtendaji mkuu katika tawi husika. Yaani huyu katibu tumesema ni mratibu mambo yote. Kwa mfano hapa kijana wetu amekuwa anaratibu yale ambayo yalikuwa yanawezeshwa hapa, anaratibu. Bila kufanya hivyo, wote tunaweza tukatawanyika na kumbukumbu zote zikafanya nini? Zikaishia hewani. Hata huko Baba Askofu alikuwa anasoma vitabu mbalimbali, kulikuwepo na nani? Na waratibu ambao wakati mambo hayo yanawezeshwa, kukawa na mratibu au mwandishi wa kanisa. Niliwahi kusoma kitabu cha historia ya kanisa. Vipengele vingine nilikuta kwamba Pauli katika safari zake alikuwepo na mtu ambaye alikuwa anasaidia katika kuratibu yale katika safari zake zote ili ziweze kujulikana. Na sasa hivi wanasema za Paulo, za Paulo na nini, kulikuwa na mratibu ambaye alikuwa anaratibu yale ambayo yalikuwa yanafanyika. Kwa hiyo ni mtu naye wa muhimu sana katika kanisa. Kazi hatuna kama yuko mmoja hawezi kwenda kuwajibisha wenzake. Yeye katibu kazi yake ni kuandaa utaratibu wa utendaji wa kazi za tawi zijadiliwe na tawi na kupeleka taarifa zake katika ushirika husika. Kwenye tawi kule, taarifa zile zikifika, wakae na ile kamati ya tawi wazijadili, wakizijadili wanazifikisha kwenye ushirika, wanazifikisha kwenye ushirika husika. Katibu wa tawi anawajibika kwa kamati tendaji ya tawi. Kwa hiyo yeye ni kutengeneza na kuhakikisha kuwa taarifa za tawi zinatayarishwa kila mwezi na kuzipeleka kwenye mikutano ya tawi kwa ajili ya kuzijadili na kuzipitisha na hatimaye kuzipeleka kwenye ushirika husika. Sasa hao wa chini wakianza mambo ya taarifa zao, wanapopeleka kwenye ushirika, ushirika nao unachukua kila tawi taarifa zao ni hizi, maana ushirika unaenda kupanuka kutoka kwenye tawi, ushirika utakuwa na matawi zaidi ya moja. Kwa hiyo huu ushirika kazi yake ni kuunganisha zile taarifa zinazotoka kwenye matawi, nao wakaunda taarifa zote za ushirika kutoka kwenye matawi. Bila hivyo ushirika hauwezi kuwa na takwimu zozote bila kutoka huko. Kuhakikisha kumbukumbu, nyaraka mbalimbali na vitabu vya shughuli za tawi vinatunzwa vizuri, yaani shughuli za tawi zinatunzwa vizuri, kumbukumbu zake, ili huyu atakapotoka tu kufuatilia wa ushirika, katibu wa tawi asihangaike, anachukua zile taarifa zake, kumbukumbu zake, anaonyesha au anazipeleka kwenye ushirika. Katibu wa tawi aandike na kutunza kumbukumbu za mikutano Au vikao katika tawi hili. Sasa